Bwana asifiwe sana.
Imana nishimwe cyane.
Nakutakia Mungu akutanishe na watu wa maana.
Ndakwifuriza Imana iguhuze n'abantu b'akamaro.
Nataka nikwambie kwamba
Njya kubwire gutya,
kupata ahadi ni mara moja,
kuronka isezerano ni rimwe na rimwe,
lakini Mungu hana njia ya kupitia isipokuwa apitie mtu.
Ariko nta yindi nzira Imana ifise idaciye mu muntu.
Na kama hukumkamata mtu mzuri, unamwona kama kawaida, na ni mtu mwenyewe anaweza kuwa faida kwako, utazikosa baraka.
Udafashe umuntu neza, kama umuntu usanzwe, kandi ari umuntu yoba uw'inyungu kuri wewe, Urabura imigisha.
Kwa hivyo mtu ni mtu.
Rero umuntu n'umuntu.
Jikaze kuwa na mtu vizuri.
Igore ubane n'umuntu neza.
Jikaze msogelee mtu.
Igore wegera umuntu.
Kama huna cha kumpa, usimtukane.
Ataki ufise umuha, Ntumutuke.
Acha yeye akutukane.
Reka waba ari wagutuka.
Bwana asifiwe sana.
Imana nishimwe cyane.
Usimdharau mtu, kwa sababu Mungu hana nafasi nyingine ya kupitia.
Ntukengere umuntu, Reka ahantu nta handi Imana ifise ica.
Mungu anapitia ni watu.
Imana yica ni mu bantu.
Kama kupitia huyu atapitia hule, kama kupitia hule atapitia mwingine.
Idaciye muri uyu iraca muri uyu, idaciye muri uyu iraca mu yundi.
Sikia,
Umviriza,
mheshimu mtu.
Niwubahe umuntu.
Mwanasheria mmoja akamsimamisha Yesu, akamwambia nifanye aje ili niurithi ufalme wa mbingu?
Umwe w'icyagezwe ahagarika Yesu, Aho ati nkora iki kugira ngo nze ndagwe ubwami bw'ijuru?
Ilikuwa ni ulizo ambalo lilikuwa très facile comme bonjour.
Wari umugabane kabisa by'ukuri woroshe kandi
Lilikuwa liko facile sana.
Byari byoroshe cyane.
Lakini Yesu alipoangalia ndani ya moyo wake, iko naona kwamba hata kama alimuuliza hivi, huyu afurahie jirani.
Ariko Yesu aravye mu mutima wiwe, yabona yuko nubwo yamubajije uko, Uyu ntabwo anezerewe umubanyi wiwe.
Yesu akamwambia hivi, sheria inasema haje sheria ya Torati?
Yesu amubwira gutya, Mbega icyagezwe kivuga gute?
Biblia inasema huyu mwanasheria
Biravuga ngo uyu w'icyagezwe
akaanza kutoa maandiko.
Atangura gutanga ivyanditswe.
Kwa sababu kuna watu wanajua maandiko lakini hawaitie ndani ya moyo.
Hari abantu bazi ivyanditswe, Ariko batabibika mu mutima.
Wanajua maandiko ya kinywa, lakini hawana maandiko ya kutembelea ndani.
Bazi ivyanditswe by'umunwa, ariko bazi ivyanditswe byo kugendererako.
Akaanza kusema, sheria inasema kwamba mpende Mungu wako
Tangura kuvuga, icyanditswe kivuga gutya, kunda Imana yawe
kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote.
n'umutima wawe wose, n'umutima wawe wose, no mu nkomezi zawe zose, N'ubwenge bwawe bwose.
Akasimamia hapo.
Acahagararira ngaho.
Sema virgule. Jambo la pili akasema mpende jirani yako
Icyo akavuga ati kunda umubanyi wawe Nk'uko ukunda umushaha wawe.
kama nafsi yako. Mwambie mwenzako penda jirani yako kama nafsi yako.
Bwira mugenzi ati kunda mugenzi wawe nk'uko ukunda umushaha wawe.
Unaweza kujiwaza jirani mwenyewe mnaishi naye,
Ushobora kwiyumvira umubanyi mubana,
lakini jirani ni mwenyewe mnaweza kukutana naye.
Ariko umubanyi ni wo mushaka no guhura nawe, niwo ushaka guhurira mu ibarabara, ushaka guhura nawe mu gikorwa, Ushaka kubana nawe.
Unaweza mkutana barabarani, unaweza mkutana mkazi, unaweza ishi naye. Jirani yako anaweza kuwa hata mume wako, anaweza kuwa rafiki ambao mnatembea naye.
Umubanyi washaka kuba n'umugabo wawe, ari uwo mugenzi mugendana.
Fanya wema ujipitie.
Kora ibyiza wirenganire.
Fanya wema ujipitie, utakutana vyema huko mbele.
Kora ibyiza hama wirenganire. Uzura nawe n'ibyiza hiye imbere.
Ukisaidia jirani, na wewe jirani mwingine atakusaidia.
Ufashije umubanyi, Nawe wundi mubanyi aragufasha.
Mbele ya kutaka Mungu akupe mtu, lakini na upende uwe mtu wa mwingine.
Mbere y'uko Imana iguha umuntu, Niwe ubanze kunde kuba umuntu w'uyundi.
Mbele ya kupenda Mungu akupe jirani mwema, na wewe uwe mwema kwa jirani mwingine.
Ushaka ko Imana iguha umubanyi mwiza, banze mwiza kundi mubanyi nawe.
Sema amen wenyewe wako nyuma.
Vuga amen abari hari.